TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Reli na Matukio kinachoandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Reli Tanzania TRC. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kufahamu masuala tofauti tofauti kuhusu Shirika la Reli Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed. Karibu.
Shirika la Reli Tanzania lina utaarifu umma mabadiliko ya ratiba ya treni ya SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka 2024. Kwa treni za haraka ambazo hazitasimama vituo vidogo, Dar es Salaam treni itaondoka saa 12 asubuhi na kuwasili Dodoma saa 3 na dakika 42 asubuhi. Dodoma treni itaondoka saa 11 na dakika 15 alfajiri na kuwasili Dar es Salaam saa 2 na dakika 53 asubuhi. Treni za haraka EMU almaarufu MCHONGOKO, Dar es Salaam itaondoka saa 2 kamili asubuhi na kuwasili Dodoma saa 5 na dakika 15 asubuhi. MCHONGOKO itaondoka Dodoma saa 12 na dakika 40 jioni na kuwasili Dar es Salaam saa 3 na dakika 55 usiku. Treni za kawaida zitakazosimama vituo vikubwa na vya kati itaondoka Dar es Salaam saa 3:30 asubuhi na kuwasili Dodoma saa 7 na dakika 25 mchana. Jioni treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 na dakika 55 jioni na kuwasili Dodoma saa 5 na dakika 1 usiku. Dodoma treni ya kawaida itaondoka saa 8 na dakika 10 mchana na kuwasili Dar es Salaam saa 12 na dakika 10 jioni. Treni nyingine ya kawaida itaondoka Dodoma saa 11 na dakika 15 jioni na kuwasili Dar es Salaam saa 3 na dakika 10 usiku. Ratiba ya safari za treni ya kawaida itakayosimama vituo vidogo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Treni itaondoka Morogoro saa 3 na dakika 50 asubuhi na kuwasili Dar es Salaam saa 5 na dakika 40 asubuhi. Na Dar es Salaam treni itaondoka saa 10 jioni na kuwasili Morogoro saa 11 na dakika 40 jioni. Usafiri wa treni ya SGR utakuwa kila siku. Kata tiketi yako mtandaoni kwa anwani ya sgrticket.trc.co.tz. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.
Mtazamaji, leo katika kipindi cha Reli na Matukio tutaangazia maandalizi ya kuanza kwa safari za treni za kisasa zinazotumia umeme aina ya EMU maarufu kama MCHONGOKO. Kama unavyofahamu mtazamaji, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania pamoja na vifaa vingine vya uendeshaji imeagiza seti 10 za treni za kisasa za EMU zikitengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem kutoka nchini Korea Kusini. Mapema mwaka huu shirika lilipokea seti 3 za treni hizo, Nyerere Express, Samia Express na Magufuli Express, ambazo zote ziko katika hatua za majaribio kabla ya kuanza safari rasmi za abiria kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Katika mwendelezo wa majaribio ya treni hizi na maandalizi ya safari zake rasmi, Oktoba 17 mwaka huu, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ilifanya zoezi la ukaguzi wa seti hizi za treni kwa kusafiri kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Moses Nyoni, mkaguzi mwandamizi kutoka Kurugenzi ya Udhibiti Reli, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini, anaeleza dhumuni la zoezi hili.
Kwa zoezi la leo, LATRA tumekuja kwa dhumuni kuu moja. Tunashiriki katika hii trial inspection kwenye hizi treni za EMU kwa maana ya majaribio, tunazitembeza kwa majaribio. Hili zoezi ni sehemu ya zoezi la uthibitishaji wa ukamilifu wa treni hizi kwa ajili ya kutoa huduma. Tunaita certification for operations of these EMU trains. Kwa hiyo uthibitishaji huu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya reli, lakini vile vile kwa mujibu wa kanuni za uthibitishaji wa miundombinu mipya na vifaa vinavyotembea juu ya reli, kwa maana ya Approval of New Works and New Rolling Stocks ya 2018, kanuni ya 4 ambayo tunaitumia Kwa mwongozo wake kufanya zoezi hili. Kimsingi tunachokifanya hapa ni kutembea na treni hii kwa maana ya kipindi cha majaribio, kujiridhisha kwenye zile tunasema maeneo muhimu ya kiusalama, safety features ambazo zinahusika na treni hili. Tunaangalia mwenendo wa treni unavyotembea, spidi yake, lakini vile vile tabia yake au mwenendo katika maeneo mbalimbali ya kona, miinuko na kadhalika. Baada ya kutoka hapa, tutajiridhisha kwa kwenda mbali zaidi kuchukua vile vigezo vya kiutaalamu na ripoti ambazo zinatoka katika mifumo mbalimbali na kufanya tathmini ya kina kama wadhibiti na kuandaa taarifa sasa ambayo itapelekea kuthibitisha kwa maana ya kutoa ruhusa kwa kutumika kwa treni hizi. Kwa maana ya leo tumeanza hatua ya kwanza na tumeanza na treni hii moja, lakini tuna treni jumla ziko mbili, lakini kwa treni hii moja mpaka sasa hivi tulioyaona ni mambo ambayo ni kwa kitaalamu tunasema ni minor deviations, yani mapungufu ambayo yanaweza yakarekebishika ndani ya muda mfupi kabla ya treni hizi kuanza kutumika kutoa huduma. Kwa hiyo tuko na wataalamu wa TRC humu, watu ambao wanatoka katika idara ya mechanical kwa maana wanaohusika na treni hizi za kiufundi, lakini vile vile watu wa ishara na mawasiliano, na tunakwenda tukiwaelekeza maeneo mbalimbali ambayo tunadhani yakifanyiwa maboresho yanaweza yakaleta tija katika uendeshaji wa treni hizi kwa kuzingatia usalama. Sisi LATRA jukumu letu kubwa sana kisheria ni kuangalia usalama kwenye jambo lolote linalotokea katika miundombinu au huduma za reli. Sisi tumejikita katika eneo la usalama kuona kwamba chochote ambacho kinatembea au huduma yoyote ambayo inatolewa inakidhi vigezo vya usalama na inahakikisha usalama wale wanaotumia, lakini vile vile wale wanaotumika katika kutoa hiyo huduma kwa maana ya operators, lakini vile vile consumers wa hiyo huduma husika.
Mhandisi Edgar Bakuza kutoka idara ya uhandisi mitambo shirika la reli Tanzania TRC, idara ambayo inabeba moja kwa moja jukumu la majaribio, ukarabati na matengenezo ya vifaa vya uendeshaji, anaeleza maendeleo ya majaribio ya vifaa hivi kwa ujumla na umuhimu wa zoezi la ukaguzi wa LATRA katika kuelekea kuanza uendeshaji wa seti hizi za treni za kisasa.
Kiufupi, tunaendelea na majaribio ambayo yako katika dakika za mwisho ya hizi treni zetu hizi za kisasa za mchanganyiko ambazo Watanzania wanaziita, na majaribio haya ni kwa hizi treni mbili ambazo tumezipa majina ya Mama Samia pamoja na Mwalimu Nyerere, zikiwa katika majaribio ya mwisho. Zoezi ambalo tumelifanya leo hii kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kurudi Dar es Salaam ni zoezi ambalo tumewashirikisha ndugu zetu wa LATRA kwa ajili ya kutoa ithibati au certification ili train set mbili hizi za Mama Samia pamoja na Mwalimu Nyerere ziweze kuingizwa kwenye operation za kibiashara, ambako tunategemea mapema mwezi ujao kuweza kuanza operation za kibiashara kwa hizi train zetu mbili. Zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu LATRA ndio mamlaka pekee ambayo imepewa mamlaka ya kutoa uthibitisho au ithibati au certification kwa usafiri wa nchi kavu. Kwa hiyo LATRA ni muhimu sana katika uwepo wao kwenye zoezi hili kwa sababu wao ndio wanaotoa ithibati kwa ajili ya hivi vyombo vinavyopita ardhini viweze kutumika kwa ajili ya kubebea abiria. Mpaka sasa hivi zoezi limekwenda tu vizuri, tumetoka Dar es Salaam tumefika Morogoro na sasa hivi tuko njiani tukitoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Zoezi kiufupi limeenda vizuri kabisa, na nilikuwa naongea na mmojawapo wa maafisa wa LATRA, ameridhika na zoezi hili la leo na wako tayari kwa ajili ya kutoa certification ili treni hizi ziweze kutumika kwa ajili ya kubeba abiria.
Mtazamaji, Aina hizi za treni za kisasa zimekuwa zikisubiriwa kwa shauku kubwa na Watanzania. Pamoja na majaribio ya treni hizi kufanyika kwa muda mrefu, Bwana Nyoni anaeleza kuwa zoezi hili la ukaguzi na majaribio kwa ujumla ni muhimu kwa usalama wa vyombo vyenyewe, miundombinu, waendeshaji na watumiaji.
Zoezi hili kwanza ni watoe hofu wa Tanzania, waendelee kuwa na subira, kwa maana tunachokifanya ni kitu ambacho tusipokifanya sasa hivi tutakosa nafasi ya kukifanya treni hizi zikishaanza kutembea. Lazima kwa utaalamu, kabla hujaanza kutembeza treni yenye muundo huu, treni ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa kama hizi, lazima tujiridhishe. Kuna checklist ya kila kigezo ambacho kimewekwa. Uangalie magurudumu yake yanavyokwenda, lakini uangalie mwenendo wake kama nilivyotangulia kusema namna gani ambayo inatembea kwenye kona na kwenye miinuko, lakini vile vile uangalie maungio ya treni zilivyotengenezwa, kwa sababu unajua treni hii ya EMU tunavyosema electric multiple units, hizi treni ni tofauti na zile ambazo tumezikuwa tukizitembelea hapo mwanzo. Tunazungumzia maungio, kopla. Sehemu za kopla kwenye treni hizi zilivyotengenezwa ni tofauti na zile. Kwa hiyo kuna behavior zake, yani tabia zake ni tofauti. Sasa sisi tunapokuja hapo kufanya hii tathmini, tunapitia kila eneo kuangalia kwamba hiki sawa, kiko katika viwango vinavyohitajika, hiki sawa, ili basi yule Mtanzania ambaye ana shauku ya kupanda treni hii anapopanda kusiwe na maswali na wala kusiwe na mashaka kwamba treni hizi zinaweza kutoa ile huduma ambayo imekusudiwa katika viwango vya ubora na usalama. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wa Tanzania, waendelee kuwa wavumilivu. Sisi tupo tunafanya jukumu hili kuhakikisha kwamba tukianza huduma kusiwe tena na zile nenda rudi kwamba kuna kitu hichi hakikukaa sawa. Ndio maana tunajiridhisha kwa kuangalia kila kipande, kila eneo limepitiwa kikamilifu na imefanyika tathmini ya kina kuhakikisha kwamba huduma hizi zitakapoanza kutolewa kusiwe na matukio ambayo ni hatarishi.
Mtazamaji, kama nilivyokueleza awali, shirika la reli Tanzania mapema mwaka huu lilipokea seti tatu za aina hizi za treni za kisasa. Mhandisi Bakuza kutoka idara ya uhandisi mitambo anaeleza kuwa pamoja na seti hizi tatu, shirika linaendelea na ushushaji wa seti nyingine tatu za EMU bandarini Dar es Salaam.
Jumla tu mpaka sasa hivi tumepokea jumla ya train set tatu za mwanzoni na train set tatu bado zipo zinaendelea kutolewa bandarini ili ziweze na zenyewe kuanza majaribio. Mpaka sasa hivi zoezi ambalo tumelikamilisha ni la train set hizi mbili, train za kisasa mbili ambazo ndizo hizo ambazo tutakazozianza kuzitumia katika uendeshaji wa abiria kuanzia mapema mwezi ujao, wakati nyingine nazo zikiwa zinaendelea na majaribio. Mpaka sasa hivi tumeshashusha kutoka kwenye meli, vipande vyote viko chini, ambavyo jumla kuna vipande 24, kwa maana kwamba tutakuwa na train set tatu. Katika train set moja kutoka kuna vipande 8. Kwa hiyo 8 mara train set tatu maana yake unakuwa na vipande 24. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshaanza kuvitoa bandarini na kuvileta eneo la Pugu stesheni pale ambapo ndipo kuna yadi yetu kwa ajili ya kuweza kuviunganisha kwa pamoja na vile vile kuvianza kuvifanyia majaribio.
Mtazamaji, bado tuko ndani ya treni ya EMU almaarufu Mchongoko, safari ya ukaguzi ya mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini LATRA kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Treni hii ikitembea kwa mwendokasi wa juu wa kilomita 160 kwa saa. Zoezi hili pia limehudhuriwa na maafisa mbalimbali kutoka shirika la reli Tanzania. Pamoja na ukaguzi, safari hii ni sehemu ya kujiridhisha juu ya muda wa safari utakaotumika mara baada ya kuanza kutoa huduma kwa abiria kwa kutumia treni hizi. Bwana Masha Yasini kutoka idara ya uendeshaji ni afisa usafirishaji mwandamizi.
Kwa sasa tunashukuru Mamlaka ya Udhibiti ya Usafiri wa Ardhini LATRA imekuwa iko karibu na sisi na leo wako pamoja na sisi katika majaribio ya treni hii ya mwendokasi ya EMU, na sisi kama TRC, idara mbalimbali za utendaji, tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili, na hasa katika uendeshaji tunaangalia ratiba za treni, na kikubwa ni kwamba mategemeo yetu tunaona treni hii itapunguza muda wa safari katika vituo vyetu vikubwa kati ya Dar es Salaam, Morogoro, Pia Dar es Salaam Dodoma. Hivyo basi maandalizi haya yanasaidia sisi watendaji kuweza kuboresha zaidi ratiba zetu hasa katika idara ya uendeshaji na kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia Watanzania ambazo zinakuwa na viwango vya hadhi ya SGR. Kwa safari hii ya leo ambayo imefanyika, tunaweza tukabaini uhalisia wa mwenendo wa treni katika vituo vyetu vya kati na vituo vikubwa, nikiwa na maana kwamba tunaweza kubaini katika kituo kimoja mpaka kituo kingine tunatumia muda gani na ni namna gani ambavyo abiria wetu ataweza kuwa ana feel ile safari. Sisi hasa tunachoangalia ni real time, kama tunaweka kwenye ratiba kwamba muda fulani treni yetu iwe imefika kwenye stesheni na muda fulani iwe imeshaondoka, basi majaribio kama haya ni sehemu na ni muhimu sana.
Mtazamaji, wakati maandalizi haya yakiendelea, tayari shirika la Reli Tanzania limekwisha tangaza ratiba mpya ya safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa reli ya kisasa ikijumuisha treni za EMU kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka huu, ambapo safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma zimeongezeka kutoka safari 6 kwa siku hadi safari 8 kwa siku, yaani safari 4 za kwenda na 4 za kurudi.
Shirika la Reli Tanzania lina utaarifu umma mabadiliko ya ratiba ya treni ya SGR kutoka Dar es Salaam Morogoro hadi Dodoma kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka 2024. Kwa treni za haraka ambazo hazitasimama vituo vidogo, Dar es Salaam treni itaondoka saa 12 asubuhi na kuwasili Dodoma saa 3 na dakika 42 asubuhi. Dodoma treni itaondoka saa 11 na dakika 15 alfajiri na kuwasili Dar es Salaam saa 2 na dakika 53 asubuhi. Treni za haraka EMU almaarufu MCHONGOKO, Dar es Salaam itaondoka saa 2 kamili asubuhi na kuwasili Dodoma saa 5 na dakika 15 asubuhi. MCHONGOKO itaondoka Dodoma saa 12 na dakika 40 jioni na kuwasili Dar es Salaam saa 3 na dakika 55 usiku. Treni za kawaida zitakazosimama vituo vikubwa na vya kati itaondoka Dar es Salaam saa 3:30 asubuhi na kuwasili Dodoma saa 7 na dakika 25 mchana. Jioni treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 na dakika 55 jioni na kuwasili Dodoma saa 5 na dakika 1 usiku. Dodoma treni ya kawaida itaondoka saa 8 na dakika 10 mchana na kuwasili Dar es Salaam saa 12 na dakika 10 jioni. Treni nyingine ya kawaida itaondoka Dodoma saa 11 na dakika 15 jioni na kuwasili Dar es Salaam saa 3 na dakika 10 usiku. Ratiba ya safari za treni ya kawaida itakayosimama vituo vidogo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Treni itaondoka Morogoro saa 3 na dakika 50 asubuhi na kuwasili Dar es Salaam saa 5 na dakika 40 asubuhi. Na Dar es Salaam treni itaondoka saa 10 jioni na kuwasili Morogoro saa 11 na dakika 40 jioni. Usafiri wa treni ya SGR utakuwa kila siku. Kata tiketi yako mtandaoni kwa anwani ya sgrticket.trc.co.tz. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.
Mtazamaji, tukimalizia kipindi cha reli na matukio, tuhamie sasa Dodoma katika stesheni ya SGR ya Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Hemed Mohamed. Oktoba 11, shirika la Reli Tanzania lilifunga maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja jijini Dodoma. Katika wiki ya maadhimisho hayo, TRC imefanya mambo mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, ikiwemo kutambua mchango wa watoa huduma mahiri katika huduma za usafiri wa treni za kisasa. Aidha, kuwatambua abiria ambao wamekuwa wakisafiri mara kwa mara kwa treni za SGR. Akifunga maadhimisho hayo jijini Dodoma, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka shirika la Reli Tanzania Bi Amina Lumuli ameeleza shughuli mbalimbali zilizofanyika katika wiki ya maadhimisho hayo.
Tumefanya mambo mengi katika hiyo wiki. Tumeweza kumhudumia mteja kwa vitendo, kwa maana ya kufanya quick response kwa vile vitu ambavyo mteja anakuwa anahitaji kupata ufahamu, lakini kwa kuendelea kuwaelewesha huduma zetu, jinsi ya kukata tiketi, jinsi ya kutufikia, safari zetu na huduma nyingine ambazo wateja wamekuwa na maswali mengi katika kuendelea kuboresha huduma zetu. Lakini tumeweza kufanya mafunzo pia kwa watumishi wetu hasa wa kitengo cha huduma kwa wateja. Lakini tumeweza pia kutoa zawadi mbalimbali kwa watumishi hasa wa kitengo cha huduma kwa wateja na wale ambao wanakutana na wateja moja kwa moja, kwa maana wakatisha tiketi, lakini na wa vitengo vingine.
Na hiki kilifanyika kwa kuwashindanisha wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe, walipigiana kula, lakini wengine kwa kuwatumia wateja wanaowahudumia kwa kupata recommendation kutoka kwa wateja. Kwa hiyo tumeweza kupata washindi mbalimbali ambao wamepata certificate na zawadi mbalimbali. Kama shirika la reli, kwa vile tunatambua sana umuhimu wa mteja, tulikwenda kuangalia wateja ambao tangu tuanze huduma zetu hasa za SGR wamekuwa wakisafiri mara kwa mara, na wenyewe kama shirika tumeweza kuwatambua na kuweza kuwapatia zawadi mbalimbali, akiwemo mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye Adam Malima alipata zawadi na itolewa na mwenyekiti wa bodi, lakini kwa kutambua mchango wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan hadi kufanikisha safari hizi za SGR, kwa maana anamjali yeye, ndio mtu wa kwanza kumjali mteja hadi kuhakikisha kwamba Watanzania wanasafiri, naye alipata zawadi maalum kupitia siku ambapo tumezindua. Kwa hiyo leo tunafanya kilele hicho cha huduma ya wiki ya huduma kwa mteja, na kauli mbiu yetu ni kwamba TRC service are above and beyond. Ni kauli mbiu ambayo sisi sio kwamba tumehitimisha leo, lakini tunaiishi kama shirika katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wateja za hali ya juu kwa kiwango cha kimataifa kama ilivyokuwa treni yetu, lakini kama shirika letu huko linakoelekea. Kwa hiyo leo tumekuja kuhitimisha Dodoma kwa maana ya kuhitimisha wiki hii, lakini kwa huduma zetu sisi ni endelevu kwa kushirikiana na wenzetu wa Tigo na wadau wengine ambao wamekuwa ni sapoti kubwa kwetu, hasa kama SMH na wengine.
Mtazamaji, TRC kupitia kitengo cha huduma kwa wateja imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya wateja, ikiwa ni pamoja na kuzingatia umuhimu wa mawasiliano kati ya mteja na shirika.
Kama mtu hana simu hawezi kupiga au anasema tunapiga simu hatupati, tumezindua namba rasmi kwa ajili ya kutoa huduma kwenye WhatsApp. Namba hiyo ishaanza kutangazwa na inapatikana kama makipeperushi wetu hivi, inasomeka ni 0785 94 96 2. Kwa hiyo hii yote ni kuendelea kwamba kuwa karibu na wateja, kuendelea kuwahudumia wateja wetu. Juzi pia pale mwenyekiti wa bodi alizindua mkataba wa huduma kwa wateja. Mkataba huu unaweza ukaona ni kitabu tu, lakini ukifungua specific kwenye peji ya 13 kwa watu ambao wako nao, wanasema matarajio ya mteja kwa shirika. Mteja anapokuja anakuwa na matarajio yake. Kwa hiyo hayo matarajio ya mteja kwa shirika yapo kwenye peji ya 13. Kama kitengo tumejipanga kupita kwenye kila idara kwa wateja wetu wale wa ndani kufafanusha mkataba huu. Unaweza kuona ni kitabu tu, lakini kwamba natakiwa sasa tuanze kupita. Wewe mtu wa TRC kama mteja wa ndani, kama mtu wa huduma, unatakiwa ufanye nini kwa mteja. Kwa hiyo tuna plani hiyo ya kupita na kufafanusha mkataba huu ambao sasa unaanza kutumika rasmi, ambao unaelezea haki na wajibu wa mteja. Mteja akija hapa ana haki yake, lakini pia ana wajibu wake.
Kwa kutilia mkazo mawasiliano kati ya mteja na mtoa huduma, shirika limeweka miundombinu wezeshi katika kila stesheni, kama anavyoeleza afisa usimamizi wa masuala ya kijamii Bwana Leodgard Otaro.
Ukiacha njia hizi za mawasiliano kwa njia ya simu, tuna mfumo mwingine ambao unapatikana katika vituo vyetu au station zetu zote, kuanzia Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na hizi station za katikati, ambazo kuna masanduku maalum ya maoni ambayo mwananchi anafika kwenye sanduku hilo ambalo linapatikana stesheni. Kuna karatasi pale na kalamu, atachukua, ataandika kile ambacho anataka kukusudia kutufikishia sisi shirika la reli, na sisi wahudumu wetu watapita kila wiki, watakuwa wanachukua hayo maoni na kwenda kuyafanyia kazi. Na baada ya kupokea hayo maoni, mwananchi ana haki ya kupata majibu kuhusiana na lalamiko au maoni ambayo ameyatoa. Kwa hiyo baada ya muda, kwa mujibu wa utaratibu, wahudumu watatoa mrejesho kwa mtu ambaye alitoa malalamiko. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza wananchi pale wanapokuwa wanataka kutoa taarifa au malalamiko yao, basi wasisite kutumia mifumo yetu hii ambayo tumeiweka. Na kwa mfano wale ambao watakuwa wanaweka maoni kwenye masanduku yetu ya maoni, basi watajaza taarifa zao kwa maana ya majina yao, eneo analotokea, namba yake ya simu, ili sisi wahudumu wetu waweze kumrejea na kumpa mrejesho kulingana na kile ambacho atakuwa amekiomba au amehitaji kuhudumiwa. Basi kwa kutumia mifumo hii tunaamini kabisa shirika la reli litaendelea kupokea maoni na malalamiko kwa ajili ya kuboresha huduma zetu na kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa rafiki na watu wote wanaohudumiwa, kuhakikisha kwamba lengo na tija ya serikali Ya kuleta mapinduzi kwenye sekta ya usafiri yanafikiwa, na sisi kama taifa tuweze kunufaika na huduma nzuri ambayo serikali imewekeza fedha nyingi kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa rafiki na unawafikia watu wote. Kikubwa shirika la reli tunasema lengo kubwa la shirika ni kuhakikisha kwamba maslahi ya mteja yanazingatiwa, maoni ya mteja yanazingatiwa, malalamiko yote ambayo yanaibuka kutokana na huduma zetu yanatufikia, na sisi tunafanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha mapungufu yote ambayo yanajitokeza katika huduma zetu.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo kipindi cha Reli na Matukio hakina la ziada kwa juma hili. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, asante na kwa heri kwa sasa.